Tunawazungumzia wasanii mbalimbali na mada ambazo zinakuwa zimetrend katika mitandao yetu ya kijamii. Msanii wa music Bongo Flava Zuchu, kutokana na kufanya vizuri katika show yake ya Mlimani City tarehe 18 mwezi wa 7 mwaka 2020, amezawadiwa gari lake safi linaloendana na yeye. Na kutokana na hayo watu wamemwagia sifa kede kede Diamond Platnumz. Wengine wamesema kutokana na yote ambayo amefanyiwa Zuchu na Diamond, siku akitaka kuhama Wasafi asije kusema kwamba ameonewa au Diamond Platnumz alikuwa akimnyonya. Pia vile vile mama wa Zuchu Khadija Kopa ameongelea swala hili na kusema kwamba siku zote subira huvuta heri, kwa sababu mwanae Zuchu ameimba muda mrefu sana, takriban miaka 30 sasa. Kwa uwezo wa Mungu sasa ndio ameanza kuika, na pia amesema anachokijua kwa mwanawe Zuchu ni mvumilivu sana na anasubira sana, na subira yake ndiyo imemfikisha hapa alipo. Pia kama tunavyojua kuna maneno yalisemwa kutokana na hivi sasa Zuchu anang'aa zaidi kuliko wasanii wengine wa Bongo Flava, kwamba ana mahusiano na mkurugenzi wa WCB Nasib Abdul Diamond. Lakini mama huyo alijibu na kusema hawezi kumzuia mtu kusema kwa sababu ni hulka ya mtu mwenyewe. Kipindi hawana mafanikio hawakumsema mwanaye kwa zuri wala kwa baya. Sasa hivi wameona ameanza kuonesha kipaji chake, wanaleta maneno. Yeye hajali na wala hamzuii mtu kusema, ila yeye kama mama atasimamia maadili ya mtoto wake ipasavyo, maana hata yeye ana mafanikio makubwa, ana nyumba yake, pia amesomesha watoto wake hadi wajukuu zake, pia ana usafiri wake wa kutembelea. Lakini tukirudi nyuma, people wamekuwa wakidoubt kwamba baada ya kujengewa nyumba kapewa gari, lakini maneno haya hayakumzuia Zuchu kuzionyesha hisia zake mbele za watu. Zuchu ameshindwa kujizuia na kuanza kutoa machozi ya furaha kutokana na zawadi ambayo alikuwa amepewa na mkurugenzi wake Diamond Platnumz. Na hiyo yote inaonekana Diamond Platnumz anawajali wasanii wake na kuwapenda, na ameonekana kuinua vipaji vya wasanii wengi sana Tanzania. Msanii ambaye alikuwa ni chipukizi lakini Diamond ameweza kumuinua. Hiyo yote ni kutokana na moyo ambao alionao Diamond Platnumz. Hana moyo wa kujinyima, hana moyo wa kumnyima mtu, ana moyo wa kujitolea. Kutaka kuendelea kujua zaidi, endelea kufuatilia channel yetu ya Bongo Connect, bila kusahau kusubscribe na kubonyeza kengele iliyo karibu nawe.